Na mtazamaji wa 24/7, karibu kwenye update za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wekundu wa Msimbazi Simba, mwanachama Shabani Mpira Pesa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumetoka kufutari futari ya sato.
Futari?
Lazima uweke na sato. Huwezi kula Dar es Salaam nyama na huko ile nyama bwana, huo uongo.
Okusato.
Maraha ya Simba hayo. Ukifika sehemu kama hizi unagonga sato. Tumekula futari. Tunashukuru tumepumzika hapa sasa hivi. Tunasubiri jambo letu tarehe 19 Alhamisi tumfanyie jambo baya Pamba ya Mwanza.
Tuanze hapa. Jana kwa kuna mchezo wa Mzizima Dabi, maana baada ya mchezo ulikutamatika leo hii, kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinaendelea, hususan ile penati ya Prince Mpumelelo Dube, wanalia na mwamuzi Shabani, wamenyongwa, wanataka penati yao.
Wanataka penati nani sasa?
Yao. Ndugu zenu Wanataka penati yao, wamenyongwa.
Wanataka penati? Hivi mimi nataka niwaulize swali moja. Mbona watumie akili za kawaida? Hivi penati na goli kinachouma zaidi ni nini? Wasiwe washamba bwana. Penati na goli kinachouma zaidi ni nini? Kwa sababu wao walifurahia na yule msemaji wao akaita press. Watu wanadai dai goli. Na bodi ya ligi wakawapamba pamba, oh, wamefungia refa, wanasema lile goli halali. Yes, ndo kakanusha kuhusu goli. Sasa kwa nini yeye aje azungumzie penalty yeye kama nani? Wakae kimya. Mimi niwaambie hivi, wakae kimya. Suleiman Mwalimu Gomez, Mr. Magoli ya kukataliwa, katikisa nyavu, kachana kwa Didi Diarra. Kachana nyavu kwa Didi Diarra. Kachana kila kitu kwa Didi Diarra na nyavu imetikisika. Lakini sisi tulivyolalamika wametuona sisi kama vipi? Na ndio maana nauliza swali. Penati ambayo ile ya uongo ya yule Dube kujilegeza kama vile kama vile kala nini urojo ule wa kala rojo, unamwona mtu kajirusha kabisa kwa penalti ya kujirusha. Gomez kapambana, kaenda kapiga, imerudi, kainuka kapiga tena goli. Lakini refa kakataa. Wakae kimya tucheze ligi.
Alkisasi.
Si wala sio kisasi. Wale ile jana ilikuwa penalty. Dube kalegeza kama vile kamekula mlenda. Hauwezi kupewa penalty ya vile unajilegeza kama umekula mlenda.
Kaza kidogo.
Lakini goli la Gomez, Suleiman Mwalimu Mr. Goli, magoli ya kukataliwa. Kapiga kwanza imeenda imerudi. Kadondoka chini kainuka kaweka tena nyavu za juu. Refa akakataa. Wao ndo walikuwa na vielele vya kusema lile so goli mara au sio wao. Wakae kimya basi wakaushe.
Jana mara baada ya mchezo kuna kutamatika, mashabiki wengi sana hususan wa Azam, kama mnavyosema nyie na wenyewe ndio walikuwa wanasema kuwa Young Africans bila mambo yetu yale hawawezi, wanakuwa weupe kama tishu.
Kwanza mimi narudia kauli za tajiri wao. Mkimoja anasemaje? Yanga bingwa. Yanga kumbe na ndio bingwa wenyewe unapatikana vile. Hamna kitu. Na ndio maana wanatufelisha sana nchi. Mimi nakwambia atakayekubali akubali, atakayekataa akatae. Kuna matokeo mangapi ya ovyo wameyafanya kwenye mpira? Mengi mno mpaka sasa hivi tunashindwa kuyavumilia. Sawa. Timu yao na timu nyingine walicheza Chamanzi, chumba chao kilikutwa mabomba ya sindano. Umeelewa?
Naam.
Timu yao na ndo walituma wahuni wakazuia timu yetu siende kufanya mazoezi kwenye dabi fulani. Sawa. Timu yao na ndo timu ambayo wametupeleka Guantanamo Zanzibar, wanapoita sio na ndo Guantanamo. Vyumba vyetu vimetobolewa matobo juu ya ndani ya vyumba vyetu. Timu yao. Timu yao hiyo hiyo. Kuna mtu kakamatwa juzi kabla mechi ya Azam ambayo imechezwa jana kwenye vyumba vya Azam, na yule mtu inaonekana yule mtu ni komando wa upande wao.
Kakamatwa.
Makosa manne ya nguvu. Bodi ya ligi mko wapi? Makosa manne ya nguvu. Chumba chao kimekutwa na mabomba Chamanzi.
Watu kimya.
Kimya, watu hawajasema lolote. Timu yao na ndio timu inaongoza kwa kuruka mageti kwenye dabi.
Kimya.
Watu kimya. Sawa. Timu yao na ndio timu ambayo imetupeleka Guantanamo na tukakuta kwenye vyumba walivyokuwa wanalazimisha wachezaji wetu waingie kwa lazima. Nyuma ya vile vyumba kumetobolewa matobo ambayo pipe zinaingia ndani ya kile chumba ambacho wachezaji wetu ingebidi waende kuingia. Angalia Mungu anavyokuja kuwalani. Wamemtuma mtu ambaye sasa hivi Benjamin Mkapa kuna walinzi tofauti na wale waliowazoea.
Walinzi wabadilishwa.
Wamemtia pini yule jamaa, wamemgonga vibaya sana. Na mimi niwaambie kile kipigo alichokula bado apelekwe kule kwa Meja Samuel akale kipigo, amtaje aliyemtuma. Mimi nakwambia mimi serious kabisa. Yule jamaa watu wa shamba kama lazima washughulikiwe. Mimi nikwambia tu ukweli. Mimi umeniona na watu wengine. Leo tuna kama siku ya 7 tunafuata mpira timu yetu ya Simba. Sio hatuna familia. Kuna watu wanakufa kwenye mipira. Leo mtu mmoja tu anatumwa aende akafanye vitu vya ajabu. Yule mtu wa mgonge mpaka aseme nani alimtuma akaingia kwenye vile vyumba na alienda kufanya nini.
Na iwe fundisho.
Na iwe fundisho mwingine asirudie. Kama mwanzo walizuia wachezaji wetu wasiingie wahuni, na hakuna kitu chochote kilichochukuliwa. Huyu si tayari kakamatwa, wagonge kwenye ugoko.
Kashakamatwa huyu. Wapige.
Unajua ugoko? Wagonge kwenye ugoko, hata ataje aliyemtuma.
Atasema Shabani.
Yule hana nguvu ya kwenda mwenyewe tu, ni uongo. Yule katumwa.
Kuna watu.
Wakimgonga vizuri, wakimpeleka kule kwa wazee wa magwanda, wakamshughulikia vizuri, atamtaja aliyomtuma. Aliyemtuma sasa apewe adhabu ambayo mwingine hatofanya.
Unaona kweli hilo likifanyika kweli kwenye mpira wetu na namna wanavyoendeshwa mpira wetu kisiasa.
Na ndo yani hilo likifanyika sasa, na ndo mpira wetu utaenda vizuri. Na kaka yangu mzee wangu Wallace atajijengea mazingira ya kwamba mpira wa Tanzania yeye kaujengea mandhari na mazingira mazuri. Kwa sababu hawa watu wana vitu vingi vya ovyo. Nikwambie ukweli, wana vitu vingi sana vya ovyo. Kuna siku moja tunacheza na hawa hawa, wamempiga mzee wangu anaita wanamuita Albino.
Kala kipigo.
Wamempiga mpaka wamemvunja mkono mpaka ule mzee kafloti. Wallahi lazima kama mtu anabisha mzee Albino anakatemeke. Mfate mzee Albino kafanya interview. Wao ndo wamemvunja mzee Albino mkono kwa ushamba waliokuwa nao. Na hawa watu ni washamba. Na ndio maana klabu yao toka enzi hizo zina watu washamba. Hakuna mjanja akaenda kujenga sehemu ya maji machafu bro.
Hakuna.
Mjanja anaojenga sehemu kwenye mifereji ya maji machafu yanayotoka Vingunguti, si wapi yote yanapita pale kwa uongo. Wajanja pale Sunderland.
Wametulia.
Klabu ya Simba huwezi kufika Dar es Salaam bila kupita klabu ya Simba.
Sunderland.
Wamshukuru mzee Jakaya akawapitishia lami. Zamani kulikuwa vumbi tu kule kwao, kama vumbi la Kongo.
Na Shabani tu, Ali Shaban Kamwe akasema mlichokuwa mnakitaka mmekipata, na miongoni mwa mashabiki wakawanalia yale matokeo jana yamepangwa na yamerazimishwa, kama kuna mtu anapaliliwa hivi. Na nikaenda mbali kwenye upekuzi wangu nikakutana na mwanangu mchambuzi wa soka kutoka kituo kimoja hivi, Ibrahim Ambokile, akawa anasema kwa namna ambavyo jinsi ilivyo mchezo wa JKT, mchezo wa Simba na TRA, ule mchezo ulighairishwa. Mara baada ya mchezo kughairishwa, akatoa mfano na mchezo wa JKT na Young Africans ulivyoahirishwa, siku yake ikapigwa mbungi, ila hiyo haijafanyika kwa Simba. Kwa hiyo watu wakawa na connect dot kana kwamba hapa kuna mtu anatengenezewa mazingira fulani msimu huu aweze walau hata kunyanyua kwapa Shabani.
Ambokile mkusanya sadaka kanisani Morogoro. Kazi yake ya kwanza Ambokile, waulize watu wa Morogoro, alikuwa anakusanya sadaka kanisani. Unajua ile kukusanya sadaka ile ndio kazi yake, si soko ni mpaka wamepanda ndege wameelekea Arusha, wako tayari kucheza mechi.
Alikuwa anakusanya
Si ndio hivyo? Mechi imepangwa, Simba wako Arusha. Simba wamefika uwanjani saa 8 kama sheria za mpira zinavyosema, mechi saa 10. Uwanja imenyesha mvua kuanzia saa 7. Simba wameenda baada ya mvua kunyesha na wameenda uwanjani. Huwezi kucheza mpira ukiwa uwanja mpira haudundi, Ambokile mtu mfupi.
Yeye akasema kuwa
Wewe mtu mfupi kusanya sadaka. Sikiliza nikwambie, umeniuliza swala la mtu mfupi mkusanya sadaka. Asizungumze vitu ambavyo havijui, akazungumzie sadaka ya kanisani alipokuwa anakusanya. Si tunaongea mpira.
kwa mpira haujui ambapo
Mpira hajui, anakusanya sadaka, anaongelea mpira na familia kwa sababu maisha amemtandika. Kama kazi yake kukusanya sadaka, aliona hela haipatikani, Majizo kamuokota kamleta huku aje mjini, atulie, aache akae mjini, atulie kiandunje. Ambokile mpira umedundishwa kwenye nyasi. Hakudundi, huwezi kucheza. Ndio sheria mpira ilivyo. Alafu ile sio Ndondo Cup. Hii ligi namba 6 katika ubora imeshushwa na hawa ndugu zake nyuma mwiko.
ndio
Ilikuwa namba 4 si namba 5. Ligi bora. Huwezi kucheza leo eti mechi imeahirishwa alafu kesho asubuhi ucheze tena. Tungekuwa tunamalizia dakika kweli. Mechi haijaanza. Ambokile mtu mfupi, tulia. Watu haijachezwa kabisa mechi.
haijachezwa.
Alafu Simba wana ratiba.
Ya kucheza Mwanza na Pamba tarehe 19. Baada ya tarehe 19 Simba tarehe 22 wanacheza. Mtu mfupi, tumia akili ya kawaida wewe, mkusanya sadaka. Huwezi kumchezesha mtu siku ya pili alafu baada ya tarehe hapo 19 aje kucheza huko alafu tarehe 22 akacheza Dar es Salaam na TRA. Mbona mtu mfupi unatumika vibaya? Hela ya sadaka haijakutosha kununua kitanda kizuri. Hela ya sadaka haijakutosha kununua skrini ya inchi 60 Ambokile. Tuliza akili zako.
Atulie.
Si tunazungumzia mpira, tuzungumzie maisha ya kawaida ya kwako wewe ili uishi upate hela. Si tunazungumzia mpira. Simba timu kubwa. Huwezi kuchezesha kama vile ndondo kapo bwana.
Leo mara acheze leo.
Mechi leo yailisha kesho hakuna. Ratiba itapangwa. Mechi na TRA ya mwanzo Tabora. Mechi tulipangwa na TRA Tabora. Likatokea gharika la nchi. Simba walifika Tabora hakufika. Mechi iliahirishwa kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo. Kwa nini yeye aseme mechi ichezwe siku ya pili? Ndio maana nakwambia kuna watu walikuwa wanakusanya sadaka makanisani, leo wameingia kwenye mpira.
Wanatuharibia.
Warudi kwenye kukusanya sadaka, wawaache wenye mpira wao.
Na Shabani, hii kutengenezewa mazingira ina kuna ukweli ndani yake, maanake hata mashabiki wa Simba pia wenyewe wanasema hivyo.
Mazingira ya nini?
Mazingira ya mnyama kunyanyua kwapa msimu huu.
Dakika 90 na ndo zinasema ukweli. Unaona mimi nazungumza? Mechi inapochezwa dakika 90 wachezaji 22, mimi niko jukwani. Kuna maneno afu kuna football.
Kuna maneno
Ambao kuna football inaonyeshwa na kina Libasa Gay, wakina Liemba, wakina Innocent Yaula. Anachukua anaimeza anaitoa kama vile haioni. Hayo anacheza dakika 90 wachezaji 22. Kuna maneno kama hayo wanaosema hao machao akina Ambokile. Si tunazungumzia football. Football ya Simba. Football ya Simba ndio ambayo imeahirishwa kutokana na mvua. Football ya Simba ndio inaotupa sisi alama 3. Si umeelewa?
naelewa.
Lakini sio maneno ya Ambokile kwamba leo acha kukusanya sadaka tuje kukupa hela utuongelee. Si hatuongelewi, si tunaongea kwenye pichi. Ndio maana sisi kwenye nchi hii tumeweka historia ya kujengewa Benjamin Mkapa kwa sababu wachezaji wamepambana dakika 90 wamemtoa bingwa wa klabu bingwa Zamalek Misri. Damu yake ikaandikwa, Benjamin Mkapa akasaini akasema natoa pesa hii bajeti ya nchi, nakubali kiwango hiki kijengwe uwanja kwa sababu hawa Simba wamefanya historia kubwa. Benjamin Mkapa kuna damu yetu.
Ni ya kwenu.
Ambokile kipindi hiko anasomea kwaya kanisani ili aje kukusanya sadaka. Sasa sisi tunazungumzia football. Unapozungumzia football ya CECAFA ukosi kumtaja Ubaya Ubwela Simba Sports Club. Ndio maana katika vilabu bora tumefika mpaka namba 5. Ndio maana katika timu iliyokusanya pointi nyingi mpaka tukashiriki timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi ndio tuna pointi nyingi kuliko timu yoyote kwenye nchi hii toka dunia iumbwe. Zamani tukiwaona Waarabu wanashiriki timu 4 tulikuwa tunasema wanapendelewa. Kumbe kuna pointi. Ushamba ule tumeutoa Simba bro.
Mwatoa tu matongotongo.
Miaka 4 yetu tumekusanya timu nyingi, tumekusanya pointi nyingi za kafu mpaka tumepanda renki, mpaka tumeongeza pointi. Leo hatushiriki timu 4. Leo mpaka Masingida na Maazamu yanashiriki yanatutukana. Lakini yale yote mambo yetu. Kwa hiyo kipindi hiko Ambokile anakusanya sadaka wakati sisi tunafanya jambo.
Alikuwa atulie.
Kwa hiyo asiongelee timu ya watu wa mpira. Sisi tunaongelea football. Mechi dhidi ya TRA, walioumia zaidi sio TRA, Simba.
Kaumia nane.
Simba wametoa gharama kutoka Dar es Salaam. TRA katoka wapi?
Yuko hapa hapa
Mashabiki sisi tumetuona, tumetoka Dar es Salaam. Mashabiki wa Arusha hata kama wametoa hela zao wametoka wapi?
Arusha pale.
Tumeriski maisha barabarani, hatujaenda Arusha kusapoti timu yetu. Kuna wengine wametoka Mwanza hawajaja. Kwa nini hawafikiri hivyo vitu? Hata si imetuuma, lakini tumejua na ndo football. Ikipangwa siku nyingine tutacheza.